Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Kikosi cha Simba siku ya kesho wanashuka dimbani kucheza dhidi ya Nyasa Big Bullet ya huko nchini Malawi, na wapo ugenini huko Malawi. Sasa kuelekea mchezo huo, tayari kwa upande wa kocha mkuu Juma Mgunda pamoja na msaidizi wake Selemani Matola wameweka wazi orodha ya wachezaji ambao watakwenda kutumika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Na hii ndiyo orodha rasmi ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye mchezo huo dhidi ya Nyasa Big Bullet. Kwa upande wa magolikipa yupo Beno Kakolanya, ni golikipa mwenye uhodari na kama kawaida anaendelea kuorodheshwa, lakini pia wakati huo Aishi Manula atakuwepo pia kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye mchezo dhidi ya Nyasa Big Bullet. Hao ndio magolikipa ambao watahusika moja kwa moja kwenye mchezo wa siku ya kesho dhidi ya Nyasa Big Bullet. Lakini pia upande wa mabeki yupo Israeli Patrick Mwenda. Tunafahamu pia ubora wa Israeli Patrick Mwenda ndani ya kikosi cha Simba, licha ya kutokuwa na kiwango chenye ubora mchezo uliopita, bado kwa upande wa kocha Juma Mgunda anamwamini moja kwa moja. Lakini pia huku Gadiel Michael naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye mchezo wa siku ya kesho. Wakati huo pia Mohamed Hussein yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Lakini pia kwa upande wa mabeki wa katikati yupo Mohamed Ouattara, tunafahamu ni beki mwenye ubora wake, lakini pia Henock Inonga yupo kwenye orodha, tunafahamu ubora wake na umahiri wake namna ambavyo ulivyo, lakini pia ameongezeka na Nasoro Kapama kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye mchezo dhidi ya Nyasa Big Bullet. Upande wa viungo yupo Jonas Gerard Mkude, lakini pia yupo Sadio Kanouté, wakati huo pia Mzamiru Yassin. Hao ni kwa upande wa viungo wa kabaji. Tunafahamu pia ubora wa Jonas Mkude, tunafahamu ubora wa Sadio Kanouté, tunafahamu ubora wa Mzamiru Yassin. Kwa hiyo wote wameweka kwenye orodha. Wakati huo pia Agustino Okrah naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye mchezo dhidi ya Nyasa Big Bullet. Lakini pia Nelson Okwa naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Wakati huo pia Triple C Clatous Chota Chama naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye mchezo wa siku ya kesho. Upande wa mawinga yupo Kibu Denis, Kibu Denis, tunafahamu pia umahiri wake na ubora wake namna ambavyo ulivyo. Ni mchezaji ambaye bado nafasi yake pia imekuwa ni finyu ndani ya msimu huu kutokana na uwepo wa wachezaji wengi. Lakini pia Peter Banda naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye mchezo huu. Wakati huo pia Pape Ousmane Sakho naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye mchezo dhidi ya Nyasa Big Bullets. Wakati huo pia Moses Phiri naye pia yupo kwenye orodha, amekuwa na kiwango bora tangu atue ndani ya klabu ya Simba. Michezo mitatu ya ligi kuu amefanikiwa kufunga mabao matatu. Wakati huo pia washambuliaji yupo Dejan Djordjevic, tunafahamu pia umahiri wake, lakini bado nafasi kupata mbele ya makocha hao sidhani ni ngumu baada ya kuondoka kwa kocha mkuu Zoran Maki. Wakati huo pia John Raphael Bocco naye pia yupo kwenye orodha, nahodha wa kikosi cha Simba. Lakini pia Habibu Kyombo ambaye ndiye alilazimisha sare kwenye mchezo wa ligi kuu. Kwa hiyo hiyo ndio orodha rasmi ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye mchezo dhidi ya Nyasa Big Bullet.